Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, na itifaki zote zikizingatiwa, mimi naitwa Amina Laura Mnyazi, ni mbunge wa eneo bunge la Malindi, na kwa niaba yangu, niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa Malindi, naomba ndugu, marafiki na majamii muweze kupokea risala za rambirambi, na tunataka tuiambie familia poleni, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia faraja katika huu wakati mgumu. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, nyinyi wenyewe tayari nashukuru leo mumeweza kufika hapa Magarini. Na sisi watu wa Kilifi County, Mheshimiwa Rais, tunajua tutakuwa tuko na wewe katika ziara yako next week ya kuweza kwenda kufungua na kukagua ile miradi ambayo tunafanya. Mheshimiwa Rais, ni ombi tu kwa sababu mumeona in terms of development sisi watu wa Kilifi County tuko nyuma. Tunaomba tunapokuja kukuomba miradi uweze kutusaidia kwa sababu hali yetu sisi bado, Mheshimiwa Rais, iko nyuma. La pili, nafikiria ndugu yangu hapa Fikirini amesimama na akaongea. Na yeye kwa sababu ni mtu ambaye si mchoyo, ameomba mambo ya watu wa Ganze, lakini amesahau kujiombea yeye mwenyewe. Mheshimiwa Rais, kuna nafasi za PS zenye ambazo watu walikuwa shortlisted, wameenda katika interview. Hapa ndani ya Kilifi County tuko na vijana wetu wawili, mmoja akiwa ni Fikirini Jacobs, wa pili akiwa ni chief officer wetu wa finance. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu serikali ni kubwa, hawa vijana wetu wa Kilifi County tuko na imani kwamba unaweza kuwa accommodate katika serikali yako. Wapewe ama wasipewe kina Fikirini, wapate ama wasipate kina Fikirini. Tunataka hawa vijana wote wawili, Mheshimiwa Rais, washike mkono waweze kupatiwa hizo nafasi za PS, na sisi kama watu wa Kilifi County tutajivunia kwa kweli katika hii serikali yako. La mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii ni changamoto ambayo tunakwenda kuipata hivi karibuni. Hapa Magarini hatuna mbunge kwa sababu mambo ya koti yalikwenda vile alivyokwenda. Na sisi kule juu tunasema tuko katika broad based government. Kwa hivyo kwa heshima tu Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba katika mipangilio ya broad based government, hiki kiti cha Magarini sisi wenye ambao walikuwa wamekalia hichi kitu tuangaliwe kwa huruma, tuweze kuzungumza, tuangalie internally ni vipi ambapo tutaweza kusupport candidate mmoja, ndo tusikuwe na msokomoko ama kujibishana hapa na pale, tuweze kumrudisha yule mbunge wetu wa ODM mwenye ambaye alikuwa amekalia hichi kiti. Asanteni sana.